Lakini unajua mke wa mtu ni sumu. Mimi mwenzako nimekaa hapa na uoga kweli kweli. Isije mmeo akarudi hapa ghafla ikatokea tafarani. Na ndio maana nakwambia umalaya mzuri tukafanyie kwenye vichaka. Hapa nyumbani kwako mimi naona sio jambo sahihi.
We nawe una akili sawasawa wewe. Yaani mimi na utu uzima huu nikapige mnyanduano porini na nyumba nayo. Nimekwambia we tulia, mme wangu ameenda mbali, harudi leo wala kesho. Tulia tujivinjari. Una mapepe ya nini mtoto wa kiume? Unaogopa ogopa. Sasa ungekuwa wa kike ingekuwaje? Hapo wa kiume una mapepe moto, unaogopa utadhani nini? Acha uoga wewe, ndevu unazo, baba zima, mtu mzima unaogopa ogopa kama mtoto.
Famasiala nini? Mke wa mtu anauma wewe. Mke wa mtu hana ushujaa. Au unataka na mimi nije niliwe chakuliwa hapa, mwisho wa siku nijikute nadhalilika? Hilo mimi siko tayari nalo. Nimekuambia wewe kama unataka tukajivinjari, basi tukatafute mapori, tukakae huko tujivinjari hadi pale ambapo utahisi inatosha. Lakini mimi kukaa hapa kiukweli amani sina. Nina uoga, siwezi kufuata huo ujinga unaoniambia. Nikikutwa hapa na mimi nitageuzwa mwanamke. Ndio ile inaitwa utatoa utoi.
Nakwambiaje, porini hatuendi na hapa utoki. Utoke uende wapi? Nimekumisi muda mrefu kweli. We mtu unajua ndo unanitosheleza. Mme wangu mwenzako niko naye basi, hana maajabu yoyote. Hivi ninavyokuambia nakumisigi, nimelituma tu liende mbali ili tujiachie. Bado unataka uniletee ukakasi. Hapa uende sehemu yoyote nakwambia.
Kwa majina naitwa Mr. Julius.
Mimi naitwa Chaulicious au Chau Baby au Chau Chocolate. Hehe, ncheke mie ntanwe bandama. Eti chokoleti, labda chau bilinganya, chokoleti mchezo, watu kujipaisha sasa, kuharibu majina, kujifanya wao eti wazungu. Chokoleti, chokoleti ya nyoko. Mbona shobo? Mbona shoborobo? Nusu na robo, mtoto wa kike kuparamia paramia mambo. Jina langu halina kuhusu nini? We mbona lako hutaji? Jina baya kama nini? Eti Zinduna. Mi ningepewa ningelikataa. Jina gani kama dawa miti shamba? Hata ukiitwa lina swaga. Eti Zinduna. We mwenyewe unajifanyaga zindua zindule. He, kazi ipo. Sasa hapo nikuulize kitu, we mtu usiojielewa, kidevu kama kona ya skuna. Aya, ilo jina lako wewe eti Chaunabe na langu Zinduna, lipi zuri? Uulizi watu wakakwambia ilo Chaunabe jina baya halisemekani, sijui la kiganga. Halafu usichokijua tutaanza kufa kwa alfabeti. Yaani watu wenye majina A, B, C ndio wataanza kufa. Mimi mwenzako jina langu lina zedi, na kufa mwisho mwisho, na linda zangu barabara na miti.
Jamani, hivyo vita vyenu mimi siviwezi. Watu mna vita ya maneno, sijui mkikabidhiwa bunduki itakuwaje, maana yaonekana mtauana na kusagana vipande vipande. Mimi ni mgeni jamani, na nimeelekezwa hapa kimakosa. Kuna mtu nilikuwa namtafuta, nimetoka zangu mjini na nimekuja huku kumtafuta ndugu yangu, nikaambiwa anakaa hapa. Lakini nilivyofika naona kabisa nimefika nyumba tofauti.
He, mgeni, umetoka mjini? Kwani ulielekezwa uende kwa kina nani? Yawezekana ndio hapa hapa umefika, hujakosea. Karibu sana mgeni wangu. He, umalaya. Watu kwa umalaya wanaanza umalaya mchana mchana, jua kali, hata Tawaogopi. Eti mgeni wangu, mgeni wako huyu. Huyu mgeni wako kakwambia kakufata wewe hapa. Umuulize vizuri, inawezekana alikuwa kwenye njia zake za kunifukuzia fukuzia, anaanzia mbali. Toka huko. Eti koka huko, Pepsi huko, mpumbavu. Lione linaanza shobo, akufukuze wewe kwa kipi ulichokuwa nacho? Una maajabu gani? Hebu acha kushobokea shobokea watu usiwajua. Huyu mwenzako namjua. Namjua vizuri, sema tu yeye kajisahau. Ukinichukulia bwana nasema tutauana, ukinichukulia bwana we dada tutauana. He, labda nkupe na masongi. Bwana akutaki akutaki, kaa mbali naye, unajishobokesha, ana habari nawe. Mtoto nimetulia na rangi yangu ya kupendeza kama njiwa, ananipenda huyu baba jamani. Aya sasa, ulikuwa unachogopa nini? Mambo tumeyafanya tumeyamaliza. Hapa niko mwepesi, raha mustalehe. Na we unavyoweza mambo kwenye kigoda, kwenye mkeka, yani uko vizuri. Ndo hivyo tu unanibaniaga baniaga, spendi nakwambia. Sasa hapa usio kaa muda mrefu jamani. Ukikaa kidogo mimi nakuwa namtuma mume wangu aondoke, tuje tujivinjari jamani.
Mama Zimwi, nakwambia hacha kunitafutia balaa mtoto wa mwenzako. Kuishi bado napenda. Leo nimefanya hivi kwa sababu tu sikuwa na namna. Na sikujua kama unaniita hapa kuja kunifanyia jambo hili. Mimi siwezi kukubali niingie hatarini. Wewe wajua, mume wako anaweza akanimeza. Hasira yake jinsi anavyokupenda wewe, unaweza ukafanya nipoteze maisha. Halafu kumbuka na mimi nina familia na mke wangu. Haya mambo bwana yakome. Kama nilikuonjesha kidogo ulishaonja ukalamba ukanogewa, basi fanya kama umesahau, yani kama hakijatokea kitu. Basi yamekwisha. Mimi naomba niondoke bwana. Hapa tusifanye sana mjadala, maana hata amani sina. Najua roho ya ndunda kweli kweli. Naomba ukanitolee nguo zangu niende.
Nguo? Nani akupe nguo? Nguo nimeziloweka nakwambia, nimezitia huko kwenye mimaji. Hazikauki leo wala kesho. We hapa unalala. Ondoke uende wapi? Cha kunifanya mimi nikumbatie mawe kwenye pango hili nini? Na bodi kama lote lipo hilo. Lete bodi nilalie, fua kabati.